Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News, tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hillary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Damu ya Mtanzania haipotei. Ni kuhakikisha kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa.
Watuhumiwa wa mauaji ya Watanzania mpakani mwa Tanzania na Msumbiji washikiliwa na polisi.
TIB itaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Benki ya TIB yasema ipo salama kwa mabadiliko yaliyofanywa na Benki Kuu, ya watoa hofu wateja.
Tume ya Vyuo Vikuu ya watahadharisha wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi kwa kukiuka taratibu za ndani.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yathibitisha kuwepo kwa mgonjwa wa kwanza wa Ebola mjini Goma. Karibu bila shaka mzima, na unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, alasiri lounge, morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama huna usio na wasiwasi, fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wanawashikilia watu watano kwa tuhuma za mauaji ya Watanzania 10 wakiwa ni miongoni mwa watu 12 waliouawa kwenye vurugu zilizoibuka katika mipaka ya Tanzania na Msumbiji. IGP Sirro ameyasema hayo leo mkoani Geita wakati wa hafla ya ufunguzi wa nyumba 20 za makazi ya polisi uliofanywa na Rais Dr. John Magufuli.
Hii ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi uliopita ambapo IGP Sirro na IGP Bernardino Rafael wa Msumbiji walipokutana mkoani Mtwara kushughulikia tatizo la mauaji yaliyoibuka. Mauaji hayo yaliwalazimu Watanzania waliokuwa wakifanya shughuli zao upande wa Msumbiji kuhama pamoja na mali zao ili kujinusuru. Hatimaye IGP Sirro ametoa ripoti ya kinachoendelea.
Hata ile tukio ambalo lilipeleka kule Msumbiji, Mheshimiwa Rais, na niliahidi kwa Tanzania kwamba waliofanya ile tukio damu ya Mtanzania haipotei. Ni kuhakikisha kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa na mmoja wao ametangulia mbele ya haki na wanatajana, na inaonekana kwa kweli plani yote ilifanyikia kwetu na execution ikaenda kufanyika Msumbiji, lakini kimsingi wote wamepatikana na wanaendelea kutajana, na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, operation ya pamoja inafanyika kati yetu na wenzetu wa Msumbiji tukishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Kutokana na kazi mbalimbali zinazotekelezwa na polisi na vyombo vingine vya usalama, Rais Magufuli amesema kuna haja ya vyombo hivyo kuheshimiwa.
Nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ninawasihi pia wanasiasa wenzetu tujiepushe na tabia ya kutoa maneno yanayovidhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa lengo la kujitafutia sifa na umaarufu mbele ya wananchi.
Sambamba na hilo, Rais Magufuli akawa na ujumbe mahususi kwa polisi watakaoishi katika nyumba zilizozinduliwa mkoani Geita.
Kuhusu nyumba zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa, na wasihi sana askari watakaopata bahati ya kuishi kwenye nyumba hizo kuzitunza. Watu husema kitunze kidumu. Lakini nitumie fursa hii pia kuhimiza jeshi la polisi kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba zingine 286 zilizobaki. Fedha tayari mnazo, hivyo hakuna sababu ya nyumba hizo kuchelewa kujengwa. Kama hizi zimekamilika, kwa nini zingine hazijakamilika na fedha zipo? Na kadiri mnavyochelewa kuzijenga, gharama zinapanda. Kwa hiyo hizo fedha nilizozitoa bilioni 10 zikamalizie hizo nyumba zingine 286 zilizobaki Ambazo zinatakiwa kujengwa katika maeneo mbalimbali.
Rais Magufuli baada ya kuzindua nyumba za polisi Geita ameelekea mkoani Mwanza.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli ameitaka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwabaini na kuwachukulia hatua wanaoingizia serikali hasara kwa kupewa vibali vya kutibiwa nje ya nchi kwa magonjwa yanayotibika hapa nchini. Ametoa agizo hilo leo mkoani Mwanza wakati akizindua huduma za tiba katika hospitali ya rufaa ya Bugando.
Palikuwa na ufisadi mkubwa, na kwa sababu waziri wa afya yuko hapa, akafuatilie yote malipo ambayo tunatakiwa kulipa kule nje. Ukikuta kuna malipo ya kumlipa mtu ambaye hakuwa mgonjwa aliyekuwa rifadi kwa huko, akazilipe mwenyewe. Ni lazima tujenge nidhamu katika nchi yetu. Hatukatai watu kupelekwa nje, lakini wapelekwe kwa magonjwa ambayo yameshindikana hapa. Mabilioni tunayodaiwa baada ya kupeleka wagonjwa nje, mengine si ya haki. Yale mabilioni yangeweza kununua vifaa vya tiba, yangeweza kununua madawa. Na hata sasa hivi wapo wagonjwa ambao huwa wanaomba kwenda kule nje, anakwenda kuripoti kwenye hospitali alafu anakwenda kukaa hotelini, na wakiwa wamesindikizwa na wake zao au na rafiki zao. Nataka nizungumze vizuri, au hata na waume zao. Ni lazima waziri wa afya tuanze kudhibiti vizuri matumizi ya watu wanaokwenda nje kutibiwa. Bugando oye! Wenye kusikia na wasikie. Hakuna sababu ya kupelekwa nje wakati magonjwa hayo yanatibiwa hapa. Ninyi wenyewe mmejua kwamba tumeimarisha huduma za tiba katika mahospitali yetu, lakini tuna wataalamu wazuri sana. Kama operation ya moyo wanafanya, kama ni saratani hata hapa wanafanya, kama ni kuzalisha hata hospitali ya Bwise kule Ukara na yenyewe tena tunataka ije iwe ya wilaya, nako wanafanya kazi. Ni lazima mtu atakayekuwa anapelekwa nje apelekwe kweli ana makusudi ya kupelekwa nje.
Rais Dr. John Magufuli. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Benki ya Tanzania Cooperative TIB, Fred Luvanda, amewatoa hofu wateja wa benki hiyo kwamba uamuzi wa Benki Kuu ya Tanzania kumwondoa mkurugenzi wa TIB haimaanishi kuwa benki hiyo sasa iko chini ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Fred Luvanda ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa mkurugenzi wa TIB Frank Nyabundege ambaye uteuzi wake umesitishwa, ametoa kauli hiyo mbele ya wanahabari Dar es Salaam kufuatia kuwepo kwa taarifa za hofu kwamba huenda TIB iko chini ya BOT kama hatua za kufilisiwa. Tupate zaidi.
Mwishoni mwa wiki, Benki Kuu ya Tanzania BOT ilitangaza kusitisha uteuzi wa Frank Nyabundege kuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya TIB Corporate kutokana na mwenendo usioridhisha wa taasisi hiyo ya fedha ya serikali. Mikoba ya Nyabundege sasa inashikwa na Luvanda kama kaimu mkurugenzi mkuu wa TIB ambaye anatoka BOT kitengo cha usimamizi wa mabenki. Muda mfupi baada ya uteuzi wake, anaianza kazi kwa kuwatoa hofu wateja wa TIB mbele ya wanahabari.
TIB itaendelea na shughuli zake kama kawaida, kama ambavyo ilikuwepo hata kabla ya kutenguliwa kwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo management nzima ambayo nafikiri mnawaona hapa walioko upande huu, hawa ndio waliokuwa viongozi wa benki ya TIB ambao walikuwa anashirikiana na Bwana Nyabundege. Kwa hiyo ambaye ameondolewa so far ni Frank peke yake, lakini the entire management bado ipo na inaendelea kufanya kazi. Bodi ya benki bado ipo inaendelea kufanya kazi.
Naye mkurugenzi wa fedha na utawala wa TIB akatumia nafasi hii kuithibitishia umma juu ya uimara wa TIB kiuchumi na kimtaji.
Kota iliyopita ambayo ni inaishia tarehe 31 Machi 2019, benki ilipata faida kabla ya kodi ya shilingi milioni 935. Na kwa hiyo nikiongelea tu benki haitengenezi hasara. Na katika kipindi hicho pia NPL ratio yetu ilikuwa ni 5.1 ambayo iko within the BOT guideline. Hakuna benki, sisi hatuko juu, tuko vizuri. Capital yetu ilikuwa ni bilioni katika wakati huo tarehe 31 Machi mwaka 2019, capital yetu ilikuwa ni 40.2 billion. Kwa hiyo benki iko well capitalized. Mtaji unaohitajika ni bilioni 15, lakini wa kwetu ulikuwa umefika bilioni 40.2.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imewatahadharisha wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi bila kufuata taratibu zilizowekwa na tume hiyo kwamba elimu zao hazitatambuliwa hapa nchini mara wanapohitimu na kurejea nyumbani. Mkurugenzi wa udahili Dr. Kokuberwa Molel ametoa tahadhari hiyo alipozungumza na Azam News kando ya maonyesho ya sayansi na teknolojia ya elimu ya vyuo vya juu yaliyoanza leo Dar es Salaam.
Hivi ni viwanja vya Mnazi Mmoja hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo yanafanyika maonyesho ya sayansi na teknolojia ya vyuo vikuu vya elimu ya juu nchini Tanzania, lakini pia ikijumuisha taasisi mbalimbali za elimu hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Nimefika na kuzungumza na TCU, kubwa ni kupata ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na swala la wanafunzi ambao wanasoma nje ya nchi na kurudi Tanzania na kutokutambulika na digrii zao ambazo wamesoma katika vyuo vilivyoko nje ya nchi.
Mtanzania yote mwenye degree kutoka nje ya nchi inatakiwa ije itambuliwe na TCU. Sasa ili kuepuka usumbufu ambao hauna ulazima huko mwishoni, ni vyema akipita tukamhakiki wakati anakwenda kusoma badala ya kusubiri mpaka mwisho pengine aje aambiwe kwamba degree yake haitambuliki. Kwa hiyo ni vizuri wakajihakikishia na kupata taarifa sahihi kutoka Tume ya Vyuo Vikuu badala ya kutegemea mawakala wawape taarifa sahihi, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa mawakala ile wanafanya biashara, kwa hiyo na wenyewe wana taratibu zao, lakini serikali ipo. Tukiridhika kwamba ana sifa tunampa cheti ambacho kinaitwa no objection certificate, ambayo hicho ndio kitamruhusu kwamba ana sifa na kile chuo kina ithibati, kwa hiyo anaweza akasoma tu bila wasiwasi.
Pamoja na mambo mengine, Dr. Molel akabainisha hali halisi ya idadi ya wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi.
Tanzania wanaotaka kwenda kusoma nchi za nje, hasa kwa fani za udaktari, ufamasia, uhandisi na kidogo kwenye business wapo, lakini wengi zaidi ni wanaokwenda kusoma shahada ya kwanza ufamasia na udaktari, hao wako wengi zaidi. Na nchi inayoongoza kuwa na maombi mengi zaidi ni nchi ya India ikifuatiwa na China, na wachache wanakwenda Afrika ya Kusini, Kenya na Uganda.
Hoja nyingine ambayo imekuwa ikiwachanganya waombaji wa nafasi za elimu ya juu ni kushindwa kutofautisha kati ya vigezo vya udahili na vile vya mikopo ya elimu ya juu.
Hamna uhusiano kati ya udahili ama kwa chuo au kwa chuo na kupata mkopo. Mkopo una vigezo vyake, udahili una vigezo vyake, isipokuwa kila mwaka au kwa kipindi hiki cha miaka hii kadhaa serikali ina mkazo zaidi katika masomo fulani fulani kulingana na vipaumbele vya taifa. Kwa ile mikopo ukiacha kwamba lazima awe mhitaji, labda yatima, hana uwezo, hana njia ya kujilipia, hivyo vigezo, lakini pia inategemea anasoma fani gani.
Maonyesho haya ya vyuo vikuu hufanyika kila mwaka mwezi Julai, na haya ni maonyesho ya 14 toka kuanzishwa kwake. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kuibuka kwa taarifa za Ebola mashariki mwa mji wa Goma wenye zaidi ya watu milioni 2. Hii ni taarifa ya kwanza kuripotiwa eneo hilo, moja ya eneo linalokaliwa na watu wengi kibiashara na utamaduni, na ndipo mpakani mwa Rwanda kwa usafiri unaounganisha maeneo mengi.
Waziri wa Afya amethibitisha kwamba mchungaji mmoja amekutwa na virusi vya ugonjwa huo katika kituo kimoja Goma baada ya kuwasili na basi hapo jana akitokea Butembo. Wizara ya Afya nchini humo inasema watu wote 18 waliomo kwenye basi akiwemo dereva nao pia walichunguzwa kuhofia kusambaa kwa virusi hivyo mjini hapo, japo hapakuwa na nafasi kubwa ya kusambaa kwake. Kwa sasa mgonjwa huyo amewekwa karantini.
Mwezi Novemba mwaka jana, eneo la Goma peke yake kumekuwa na maandalizi ya kutoa chanjo na tayari watoa huduma za afya 3,000 wameshapata chanjo. Zaidi ya watu 1600 wamefariki tangu kuibuka kwa virusi vya Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka mmoja uliopita. Mlipuko wa Ebola ulianza mwaka 2018 ukiwa ni wa 10 kutokea tangu mwaka 1976 wakati ambapo virusi hivyo vilijulikana. Mlipuko mkubwa wa Ebola ulishuhudiwa Afrika Magharibi mnamo mwaka 2014 na 2016 na uliathiri takriban watu 28,616 hususan nchini Guinea, Liberia na Sierra Leone. Takriban watu 11,310 walifariki dunia, kundi ambalo lilikuwa kubwa zaidi kuwahi kutokea.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles hapo baadaye. Pamba kununuliwa kwa fedha taslimu badala ya wakulima kukopwa, Waziri Mkuu Majaliwa atamka. Na watu watatu washikiliwa Dar es Salaam wakituhumiwa kuwa na dawa za kulevya heroin kilo 20.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari hapa UTV. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Serikali imewahakikishia wakulima wa pamba kuwa kuanzia mavuno ya mwaka huu mazao yao yatanunuliwa kwa fedha taslimu badala ya kukopwa, kutokana na utaratibu uliowekwa na serikali hivi sasa kuwawezesha wanunuzi kukopeshwa na taasisi za kifedha ili wanunue pamba kupitia vyama vya ushirika. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa mkoani Tabora, ambapo amesisitiza kwa sasa serikali imedhamiria kusimamia soko la pamba ili kuhakikisha mkulima na mnunuzi wanalindwa na kulifanya zoezi hilo linalolimwa katika mikoa 11 linachangia vilivyo kukuza uchumi wa taifa. Juma Kapipi na taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa wilayani Igunga katika vijiji vya Mbutu na Mwabakima, vijiji ambavyo watu wake wanategemea zaidi kilimo cha pamba kama zao kuu la biashara.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ndiyo ghala la pili, ina uwezo wa kuchukua kilo 100,000. Kwa hiyo hii pamba nayo haijapata mnunuzi mpaka sasa.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri alimweleza Waziri Mkuu hali ya kilimo cha pamba kwa mkoa wa Tabora, ambapo wilaya ya Igunga ndiyo kinara, inalima karibu 94% ya pamba yote inayolimwa mkoani Tabora, zao lililogubikwa na changamoto lukuki.
Hali halisi inaonyesha kwamba tunapata kilograms zipatazo milioni 42. Katika kilograms 42, mheshimiwa, ni kilograms milioni 3 tu zimeshachukuliwa. Na kwa vile sitaki niongope hapa, kwa sababu tumepata ushirikiano mkubwa, tunataka sisi tuweke mambo katika sura yake ili upate picha kamili. Kampuni ya Olam mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa imekwisha kuchukua kilograms zipatazo 65,000 tu. Na hizi kama ulivyoelezwa hazijanunuliwa kwa maana ya kulipiwa hela ili sasa wakulima waweze kupata hela zao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi wa vijiji vya Mbutu na Mwabakima akatangaza neema kwenye zao hilo la pamba.
Tumezungumza sana hali hii ya wanunuzi kwa wanatamani kuja kununua, lakini kwa kuwa uwezo wa fedha zao ni mdogo, tumetengeneza namna ya kufungua milango ya kupata fedha zaidi kwenye mabenki, lakini Benki Kuu inawekea garantii ili mpate fedha mje mlipe. Kwa hili linawafanya wanunuzi kwenda kifua mbele kwenye maghala na kununua pamba yote. Na kile kibali cha dhamana ya Benki Kuu kwa mabenki ili yawape fedha nyie muweze kununua pamba kinatoka leo kwenda kwenye mabenki yenu. Kila mmoja ameorodhesha benki ambayo inampa fedha.
Lakini hapa pamoja na neema hiyo kubwa aliyoitangaza hadharani, akawanyoshea kidole wakulima akiwataka wabadilike kuona kilimo cha kibiashara zaidi, waondokane na kutegemea pembejeo za bure kutoka serikalini.
Wakulima lazima sasa tuelezane ukweli. Tuna mazao mengi sana nchini. Serikali haitamudu kutoa pembejeo bure kila zao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake hapa mkoani Tabora katika kijiji cha Mwabakima, ziara ambayo imelenga kuangalia mwenendo mzima wa soko la pamba. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin kilo 20.1, huku pia ikishikilia nyumba na magari matatu vinavyodaiwa kutumika kwenye biashara ya dawa hizo. Mkuu wa kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ACP Alhaj Salim Kabeleke amesema watuhumiwa wote wamekiri kuhusika na biashara hiyo wakihifadhi katika nyumba iliyopo Mbezi Kwambe, Dar es Salaam, na watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika, huku msako dhidi ya mshirika wao aliyeko Msumbiji ukiendelea.
Sisi tunajua kwamba mitandao yao inahusisha watu walioko ndani na walioko nje. Kwa hiyo tunafanya jitihada, na kama tulivyokwisha sema, sisi tunaongozwa na taarifa za kiintelijensia. Upo utaratibu, tutawasaka ndani na nje ya nchi na tutahakikisha tunawatia nguvuni na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na hao tuliowakamata, mmoja anaitwa Ramadhani Shabani Gumbo, huyo ana miaka 24. Vile vile alikuwa na rafiki yake anaitwa Fahadi Nasoro Salehe, naye ana miaka 24. Huku ndiko madawa yalikokuwa yamepangwa, na haya nayo walituambia kama yametumwa na Mtanzania ambaye anaishi huko Msumbiji.
ACP Alhaji Salim Kabeleke, mkuu wa kitengo cha kuzuia dawa za kulevya. Jamii ya dini ya Kiislamu imeshauriwa kutenga muda kwa watoto wao kujifunza maarifa ya dini ili kuwa na kizazi chenye maadili mema na kuepuka mafundisho potofu ya dini ambayo ni hatari kwa jamii. Kauli hiyo imetolewa na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir katika maadhimisho ya miaka 20 ya shule inayofundisha elimu ya dini ya Kiislamu Dar es Salaam. Hassan Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa ni waumini wa dini ya Kiislamu wakikusanyika katika makundi ya rika mbalimbali wakishiriki dhafa iliyoandaliwa na Madrasat Mahadi Nuli Sunatil Islamia iliyopo Bunju A nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kupokea matembezi hayo, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali aliweka msisitizo juu ya wazazi kubaini vipawa vya dini ya Kiislamu kwa watoto wao.
Kwa sababu sasa hivi kuna ombwe kubwa sana la watu kujifanya mashehe na kujifanya wamesoma wakati hawajasoma, hawajui chochote. Kwa hiyo tumeona tatizo ni kwamba hawajapitia katika madrasa au katika chuo kinachofundisha dini. Madrasa za aina hii kama hii tuliokuwa nayo hapa na nyingine nchini, kama kule Tanga tunazo nyingi za namna hii, zinafundisha watu silka njema, tabia njema, maadili, wanakuwa ni watu wema, na baadaye inakuwa ni katika jumla ya jamii ambayo inategemewa kujenga maadili katika nchi.
Madrasat Mahadi Nuli Sunatil Islamia ilianzishwa Julai 18 mwaka 1998 kwa lengo la kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Hassan Mvula, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huu moja kwa moja tuende tukapate utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na ubaridi kiasi, isipokuwa maeneo ya Kagera katika baadhi ya maeneo ya Bukoba kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu ikiambatana na ngurumo za radi, huku maeneo ya Mara katika baadhi ya maeneo ya Musoma kwenye vivyo hivyo pia tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi kwa usiku wa leo. Huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote na ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Kwa hivyo watumiaji wa pwani hii wachukue hatua stahiki. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini kwenye Tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kutoka maeneo ya Tanga. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 27 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Na maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu katika maeneo ya Shinyanga na Mwanza, isipokuwa maeneo ya Kagera pamoja na Mara tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi, na maeneo ya Bukoba ngurumo zake tunataraji zitaambatana na mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa maeneo ya Kigoma. Sasa tuangazie maeneo katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 27 kwa mkoa wa Morogoro pamoja na Singida. Maeneo ya nyanda za juu kusini kwenyewe tunataraji kuwa na hali vivyo hivyo ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 10 kwa mkoa wa Mbeya. Maeneo haya hali ya baridi bado imeshika kasi. Na tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini, kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Lindi. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa habari.
Je, mwanafunzi anapofeli ni nani wa kulaumiwa? Makala ya Ufunguo inakuja na majibu husika. Na kaa tayari kukutana na wanandoa wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wamekutanishwa na hukumu za jela.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News. Uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Na sasa ni wasaa wa makala ya Ufunguo na Faraja Sendegea. Leo akiangazia hoja ya nani alaumiwe panapotokea matokeo mabaya kwa mwanafunzi.
Miundombinu bora, matokeo mazuri na walimu wenye ari ni vigezo vitatu vya juu kati ya 8 ambavyo wazazi huvitumia kuchagua shule bora kwa ajili ya watoto wao. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Sauti za Wananchi wa mwaka 2017. Hata hivyo, mwalimu huyo huyo ndiye mtuhumiwa wa kwanza matokeo ya wanafunzi yanapokuwa mabaya.
Kumekuwa na utaratibu wa viongozi wa serikali, hususan wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na kadhalika, kuwavua madaraka walimu wakuu wa shule au walimu pale inapobainika kwamba shule zao zimefanya vibaya, bila kuangalia mazingira ya kufundishia na ya kujifunzia.
Makala hii ikauendeleza mjadala huu nje ya bunge kwa kuyaangazia mazingira ya walimu na changamoto wanazopitia.
Kuna watu ambao ni watu wanapaswa kuzingatia. Mimi mwalimu nitaplay part yangu kufundisha mtoto, lakini pia mwanafunzi lazima ajue yupo shuleni kwa ajili ya nini. Na sio mwanafunzi tu, hata mzazi anapaswa kujua kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba mwanae anafanya vizuri katika masomo yake. Lakini some of the parents, they don't care about their kids. Mtoto akishampa uniform kuja shuleni basi.
Wanafunzi wakifeli, point ya kwanza ni walimu. Ndio wanastahili, lazima, kwa sababu lazima kuwe kuna mtu wa kuwajibika. Lakini na sisi kwa upande mwingine tunawawezesha vipi hao walimu kuweza kuwalea na kuwa guide hao wanafunzi? Tunawasimamiaje? Tunawasaidia na changamoto zao ili tu wawe na mazingira mazuri ya kufanya nini? Kwa sababu tunajua akiwa na mazingira mazuri, akiwa well equipped kama mwalimu, basi watoto wetu watakuwa na faida kubwa sana. Na mwalimu hawezi kumwelekeza mwanafunzi vizuri kama yeye mwenyewe hajapewa uwezo ama mazingira ya kuweza kumwelekeza yule mwanafunzi vizuri.
Je, msimamo wa serikali ni upi juu ya kumchukulia hatua mwalimu kwa kosa la matokeo mabaya ya wanafunzi?
Kwanza mimi sio muumini wa jambo hilo. Na ndio maana katika vipindi tofauti nimetoa maelekezo hasa katika ngazi zangu zote za chini. Walimu ni binadamu, wanataka kuheshimiwa. Na siku zote huwa nasema tusiwe na tabia za kudhalilisha watu. Binadamu ukimdhalilisha mtu na wewe siku utakuja kudhalilishwa. That is a natural principle ipo.
Mwalimu inawezekana amefanya makosa, awajibishwe kwa utaratibu wa makosa yake aliyofanywa. Sisi tuna utaratibu wa STK, sheria, taratibu na kanuni. Lakini sio mwalimu mwanafunzi amefeli eti mwalimu no, huo sio utaratibu. Jambo tuwape moyo, tutafute sababu ni nini, tuijengee misingi ya sababu, tuweze kuboresha elimu iweze kusonga mbele. Isipokuwa ni waombe ni walimu kwamba lazima nao wajitume kwa kadri iwezekanavyo kwa sababu kama waache kumbukumbu, legacy, wanafunzi wakumbuke nimesaidiwa na mwalimu fulani. Hilo ndio kitu cha kufanya.
Katika kutekeleza hilo, Novemba 18 mwaka 2018, serikali ilitoa maelekezo kwa barua kwa makatibu tawala wa mikoa na wilaya na wakurugenzi wote kuhakikisha mwalimu haadhibiwi kwa sababu ya matokeo mabaya.
Kama kuna mwalimu mkuu yoyote ambaye ametenguliwa kwa kigezo cha matokeo, aje, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini vinginevyo nakubali kwamba tuna shule zaidi ya 1000 ambazo uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi ni zaidi ya watoto 117. Zipo shule za kutosha. Na tunatambua, na ndio sababu tunasema kabla hatuja wa victimize hawa walimu wakuu na walimu waliokuwa wanafundisha, ni vizuri tukajua historia vizuri ya shule na nature ya darasa alilokuwa nalo lilikuwa ni vipi.
Ni wajibu wa wadau wote wa elimu kuunganisha nguvu ili kumsaidia mwalimu ambaye ni mwakilishi wa moja kwa moja shuleni. Faraja Sindegea, makala ya Ufunguo.
Tukisalia kwenye elimu, taasisi zenye wanachama wa hiari wanaotoa elimu ya utafiti katika sekta ya elimu kutoka nchi mbalimbali duniani wamekutana Zanzibar katika mkutano wao wa kwanza kujadiliana changamoto za elimu ili kuzitafutia ufumbuzi madhubuti. Mkutano huo wa siku 4 unatarajiwa kuzinufaisha Tanzania bara na Zanzibar kwa kupata uzoefu wa nchi zilizoendelea katika sekta ya elimu, kama anavyotueleza Mtumwa Saidi.
Hapa wataalamu wa masuala ya utafiti kutoka vyuo vikuu nchi mbalimbali duniani ikiwemo Afrika Kusini, Taiwan, Japani, Botswana, Nigeria, Malawi, Tanzania na Zanzibar, ambapo baadhi ya wataalamu hao wamesema sekta binafsi zina mchango mkubwa katika ukuaji wa elimu nchini. Hivyo mkutano huo ni njia mojawapo ya kujifunza na kutoka na mipango madhubuti ya kukabiliana na changamoto katika sekta ya elimu iwapo tafiti zikifanywa.
Yetu tumekutanisha researchers kwenye mkutano wa kwanza na tutaendelea hivyo na mkutano wa pili kusudi academic research zisikae maofisini, ziende kwa wahusika.
Tutaweza kujua ni wapi tulipokwama na ni wapi ambapo tunaweza tukaelekeza nguvu zetu. Kwa mfano, waandaaji wa walimu na hasa walimu wa sayansi, tuna tatizo kubwa sana hilo katika shule zetu. Kwa hiyo hawa waliokuja wengine wako wamebobea kwenye uandaaji wa walimu wa sayansi.
Taasisi hii inafanya kazi moja. Kazi yake kubwa ni kuweka pamoja watafiti, lakini pia kuwasaidia katika kuchapisha yale machapisho yao ya utafiti. Sasa tukiona hilo tunasema kwamba ni fursa kwa Wazanzibari kwanza kwamba watapata link ya kuweza kufanya tafiti zao, lakini kazi ya utafiti haishii tu kwenye kufanya tafiti, lakini wapi unapeleka taarifa yako na watu waweze kuisoma.
Akifungua mkutano huo, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema iwapo watafiti nchini wataendelea kufanya tafiti mbalimbali itasaidia serikali moja kwa moja kutatua changamoto itakayobainika baada ya utafiti huo.
Katika wizara mojawapo inafanya research nyingi sana ni Wizara ya Afya, ya pili Wizara ya Kilimo, ya tatu Wizara ya Elimu. Hizi zinafanya research nyingi na kubwa sana, na kila research inatoa matokeo yake, na yale matokeo pia yanasaidia moja kwa moja kuijulisha serikali vipi performance ya serikali, na inajulisha serikali pesa zake mwaka huu, mfano kwenye afya, pesa zake mwaka huu ielekeze zaidi kwenye kinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Ni mkutano wa siku 4 uliokutanisha watafiti mbalimbali kutoka nchi tofauti duniani. Kikubwa mkutano hapa kujadili mambo mbalimbali ya utafiti ikiwemo sekta ya elimu, afya pamoja na utalii. Hapo baada ya tafiti hizi basi baadaye Tanzania itaweza kunufaika pamoja na Zanzibar kupitia tafiti hizi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Shirika la reli nchini TRC limesema miundombinu ya reli kati ya Tanga na Kilimanjaro bado ni imara kutokana na kufanyiwa ukarabati mkubwa baada ya kutotumika kwa muda mrefu, hali iliyotokana na huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo kati ya mikoa hiyo miwili kusimama kwa karibu miaka 20 sasa. TRC imesema hayo wakati huu ambapo inatarajia wiki hii kurejesha huduma za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli kati ya Tanga na Kilimanjaro. Enos Masanja ametembelea kituo kikuu cha treni mjini Moshi.
Shughuli za ukarabati wa jengo kuu la abiria ndiyo zinazoendelea hivi sasa, zikiashiria mwisho wa harakati kadhaa za ukarabati wa reli kati ya Tanga na Kilimanjaro yenye urefu wa kilomita 351. Meneja wa ujenzi kutoka shirika la reli nchini TRC anasema kwa mara ya kwanza gari moshi la mizigo litaanza safari zake Alhamisi hii kutoka Tanga hadi mjini Moshi.
Tunakarabati jengo la stesheni, limekaa hapo miaka mingi, lakini pia tunasafisha hizi njia za stesheni, tunasema hizi njia za yadi za reli mnazoziona mbele yangu hapo, na kuweka mambo sawa kwenye mambo ya maji, mifereji na kadhalika. Tutaanza na treni za mizigo na baadaye abiria.
TRC inajinasibu na uhakika wa safari kutokana na kufanyiwa ukarabati mkubwa kwa reli hiyo ambayo ilijengwa yapata karne moja sasa.
Kwa kweli ni wito tu kwamba kwa sababu hii miundombinu ni ya Watanzania, imejengwa kwa kodi za Watanzania na tutaikarabati kwa kodi za Watanzania, ni vizuri tukailinda. Sio tulinde kwa maana ya kwamba tuheshimu taratibu za kulima au kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ambayo yanaleta maji kwenye maeneo ya miundombinu ya reli na kuweza kuharibu.
Wakazi wa manispaa ya Moshi wana kipi cha kusema kufuatia hatua hiyo?
Tulikuwa tunapata shida kwa sababu treni ilikuwa hamna. Kwenye mabasi tu, mabasi wafanyabiashara ni wengi na wajasiriamali ni wengi. Lakini treni ikiwepo tutafanya, naona tutakuwa kidogo tutapata riziki. Na pia ilivyokuja tunamshukuru sana, tuseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufufulia tena treni Moshi, na itatusaidia.
Ujio wa treni katika manispaa ya Moshi kutaleta changamoto mpya, kutaleta hamasa nyingine ambayo ilikuwa imelala.
Ujio wa treni ya mizigo katika mkoa wa Kilimanjaro unafungua zama mpya kwa wakazi wa maeneo haya na ambao wengi wao hasa kizazi cha miaka chini ya 20 ambao walikuwa hawajawahi kushuhudia treni kwa macho yao. Lakini sasa sio tu kwamba watashuhudia, lakini pia wataendelea kutumia kwa ajili ya shughuli za usafiri na usafirishaji. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mtandaoni kuna nini leo? Jennifer Sumi anatupitisha huko.
Na moja kwa moja katika mitandao ya kijamii tumeangazia mitandao mbalimbali na tumeanza na mtandao wa SABC News Online kutoka kule Afrika Kusini, lakini wao habari kubwa wamemnukuu aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Theresa May akimshutumu Trump kutokana na Twitter yake ya kibaguzi aliyowashambulia wanawake, wabunge wanawake wa Demokrati. Lakini katika habari hiyo hiyo katika ukurasa wetu tumewaletea maoni ya watu wamezungumzia nini kuhusiana na hilo. Katika ukurasa wa Facebook yuko Joseph Mwasongwe, yeye anasema mara nyingi Trump anaonekana kuwa bora kimsimamo na huwa anakuwa upande uliojitosheleza kihoja. Hebu ngoja tusubiri tuone mchakato utakapokuwa. Lakini Alex Frederick yeye anasema Trump ni kiongozi mkweli, anazungumza kila anachokiamini na ndio uhalisia. Shida binadamu wengi huwa hatupendi kuambiwa ukweli. Lakini Venture Hoja Masokolo yeye anasema kwa hiyo wakiambiwa warudi wakatatue matatizo nyumbani kwao, wanasema wametukanwa. Ukiendelea pale yako maoni mengi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini tukiangalia katika ukurasa wa BBC Swahili katika ukurasa wao wa Twitter kuna habari pale ambayo imevutia wengi ya watoto wanne wenye umri kati ya miaka 10 hadi 14 wanakabiliwa na mashtaka kadhaa nchini Australia baada ya kuiba gari la mmoja wa wazazi wa watoto hao na kuendesha zaidi ya kilomita 900 wakijivinjari. Gari hilo la aina ya 4x4 lilipatikana likiwa na wavulana watatu na wasichana wanne. Unaweza ukaangalia kilomita 900 ni sawa na hapa karibu na Shinyanga. Wametembea watoto hao bila hofu barabarani. Lakini katika ukurasa wa Clouds, ukurasa wao wa Instagram, kuna video pale moja ina mvuto wa aina yake, ukiingia ukaiclick, imeonyesha kundi la wanaume ambao unasema ukisikia wanaume kazini ndio hii. Ni wanaume katika eneo maarufu la jua kali ndani ya soko maarufu. Hawa mara nyingi hukusanyikana na kufanya kazi zao za kujiajiri kwa kuwa wahunzi, ambapo bidhaa zao huuzwa katika masoko katika nchi za Afrika Mashariki. Leo ni hayo tu kwa siku ya leo, lakini usiache, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook, bila kusahau channel yetu ya YouTube kushuhudia vipindi mbalimbali. Ninakurudisha kwako Ivona na Charles.
Asante sana Jennifer Sume kupitia mitandaoni. Magereza ni mahala ambapo uhuru wa kukutana na kupanga mambo unakuwa finyu kidogo, lakini si kwa Mohamed Olotu na Rose Male ambao kukutana kwao katika gereza la Karanga mkoani Kilimanjaro imekuwa chanzo cha uhusiano wao wa mapenzi. Mohamed alikutana na kifungo cha miaka 30 jela, huku Rose akiwa gerezani kusubiri utekelezaji wa hukumu ya kifo iliyokuwa inamkabili. Enos Masanja amewatembelea nyumbani kwao Soweto mjini Moshi.
Karibu.
Nimefika nyumbani kwa Mohamed na kukaribishwa kwa uso wa bashasha na bibie Rose Male, binti mwenye umri wa miaka 25 hivi sasa. Simulizi zake bila shaka zinasisimua wengi. Akiwa na umri wa miaka 18 tu alikamatwa kwa kosa la mauaji na kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya dereva bodaboda huko Babati mkoani Manyara.
Nilimchukua nikwenda sehemu, nikafika, nikashuka, akaendelea safari zake, mimi nikaendelea safari zangu. Kumbe baadaye alikuja kuchukuliwa na watu wengine, hatimaye walijari kwenye kesi waambia kwamba walikuwa wanamnyang'anya bodaboda, wakamjeruhi na kisu. Baadaye baada ya wiki alifariki. So nilihusishwa, nikamwambia kwamba tulimuona huyu dada akimchukua, lakini kiusema kweli sikuhusika na hiyo tukio, sikuwa naijua.
Rose akiwa katika hali ya kukata tamaa na majonzi aliamua kukata rufaa kupinga hukumu dhidi yake.
Tukasikia kasikilizwa, nikaambiwa sina hatia, niko huru. Baada Kwa kweli nilifurahi sana.
Unajisikiaje?
Niliona kama miaka 6 niliokaa imekuwa kama siku moja.
Siku chache tu baada ya kuepuka adhabu ya kifo, Rose alianza kuishi maisha ya mume na mke na Mohamed Olotu mwenye umri wa miaka 45, ambaye naye hali kadhalika alikuwa amemaliza kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha.
Ni mnamo mwaka 1997 nilihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na nilikitumia kifungo chote. Maana kwa maana unapohukumiwa miaka 30 kwa kawaida ya sheria za kimagereza unatumikia miaka 20. Na nimetumikia miaka 20 gerezani kwa kukaa toka 1997 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2017. Miaka 20 nilitumia.
Nimetamani kujua ni kwa vipi wawili hawa walikutana gerezani na hatimaye kujenga shauku ya pamoja ya kuoana.
Kwa hiyo tunapotoka na ile gari tunataka hapa kuna gari moja labda inapeleka wafungwa wao mahakamani, inapeleka na mambo. Basi turudi pale mahakamani kuja kusubiri wafungwa wetu tuweze kuondoka nao. Tunawakuta pale. Tunawakuta pale basi katika ile kukaa pale kuongea, kufarijiana, bwana kesi inaendaje, inakuwa hivi, ndio nikaanza kufahamiana naye. Baada ya kuachiwa pale nienda kumpokea pale magereza katika gereza la Kisongo Arusha, na hatimaye kwanza ifuate taratibu za kakaenda nyumbani kwao.
Kwamba nilivyokuwa gerezani nilikuwa tamani niolewe na mwanaume ambaye amepitia gerezani. Kwa sababu katika changamoto za maisha, mi leo ningeolewa na kijana ambaye labda tuko umri sawa na yeye, angenisumbua sana.
Kwa namna gani?
Kwa sababu vijana wa sasa hivi unajua wanaruka sana. Niliyekuwa naye sasa hivi ni mshauri kwangu. Ana hekima, ana busara. Ye kama ujana wake alipitia vitu vingi. Leo hanisumbui. Kwa hiyo nafurahia maisha ya mahusiano yangu.
Rose na Mohamed sasa wanajiendeleza kwa shughuli ndogo ndogo za ufugaji kuku.
Kwa hiyo ningemuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nafikiri ningefarijika na angepata kitu kutoka kwangu, ingawa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini najua angepata kitu. Najua rais ni rais wa wanyonge na msikiliza na anasikiliza wananchi wake.
Banda hili la kuku ni mradi ambao umeanzishwa na Bwana Mohamed Abubakar Olotu akiwa na mke wake katika eneo hili la Soweto mjini Moshi kwa lengo la kuanzisha harakati mpya za maisha. Nasi tunamtakia kila laheri katika harakati hizo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Inasisimua sana.
Safi sana.
Safi sana. Milishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Damu ya Mtanzania haipotei. Ni kuhakikisha kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa.
Watuhumiwa wa mauaji ya Watanzania mpakani mwa Tanzania na Msumbiji washikiliwa na polisi.
TIB itaendelea na shughuli Zake kama kawaida.
Benki ya TIB yasema ipo salama kwa mabadiliko yaliyofanywa na Benki Kuu, ya watoa hofu wateja.
Tume ya Vyuo Vikuu yawatahadharisha wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi kwa kukiuka taratibu za ndani.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yathibitisha uwepo wa magonjwa ya ugonjwa wa kwanza wa Ebola katika mji wa Goma.
Kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa Azam News. Nimefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo, na taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu Muda mfupi ujao utakuwa naye Philip Cyprian katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona.
Alamsiki.